Tunu muhimu za muungano wetu zimeendelea kulindwa katika miaka 5, lakini vile vile mapinduzi matukufu ya Zanzibar yameendelewa kuenziwa, kuheshimiwa na kudumishwa. Hongereni sana sana sana. Sasa katika miaka 5 inayokuja, mambo yaliyodhamiriwa kufanya na serikali zetu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni pamoja na kuendeleza amani na usalama katika nchi yetu. Tumesema katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba jambo la kipaumbele, jambo kubwa kuliko yote ambalo Watanzania wanalitaka ni usalama wao, amani yao, kuishi kwa ushirikiano, kuishi kindugu, na hayo tumedhamiria kuyaendeleza. Lakini ilani ya CCM vile vile imesema bila kificho kwamba tutaendelea kuulinda muungano wetu kwa gharama yoyote. Tutaulinda muungano wetu kwa gharama yoyote, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndio maana muungano wetu ambao msingi wake ni wa damu za wananchi wetu lazima uendelezwe. Tumeungana kwa sababu wananchi wetu ni ndugu. Muungano wetu sio tu wa majirani, ni muungano wa ndugu na lazima udumishwe kwa gharama yoyote. Hii ni ahadi na kiapo cha kila mwana CCM. Lakini vile vile katika miaka 5 inayokuja tumedhamiria kuendelea kuziimarisha taasisi zetu za umma ili ziweze kutimiza wajibu wake kwa raia wetu, ili raia muda wote waone sisi zinawatumikia, zikitambua kwamba zina wajibu wa utumishi, zina wajibu wa kuleta maendeleo ya nchi yetu, lakini pia zina wajibu wa kuleta utulivu katika nchi yetu.